Kusudi la mfumo wa NEMIS ni kusaidia taasisi za elimu binafsi na za umma kutega data au taarifa muhimu za wanafunzi kwa nia ya kufanya maamuzi na upangaji wa mikakati na maazimio ya Wizara ya Elimu. Mfumo wa NEMIS unaunganisha taasisi za elimu ya msingi, za upili na zile za elimu ya juu na vilevile Wizara ya Elimu kwa kutoa maelezo muhimu ya mwanafunzi na shule.
NEMIS is here to stay. And as a matter of fact, at the time some busybodies were saying that we have cancelled NEMIS, we were actually strengthening NEMIS. And I want to announce to you today that we have successfully upgraded NEMIS on a 10G card.
NEMIS inaruhusu mashirika yote ya elimu kushiriki data iliyokusanywa kwa urahisi na kuwezesha michakato ya kiutawala na ya kufanya maamuzi ya elimu. NEMIS pia inasaidia katika utoaji wa takwimu zinazotumiwa kuripoti viashiri vya kitaifa katika sekta ndogo za elimu na mafunzo, kutoa mwelekezo wa utoaji wa rasilimali kama vile msaada wa miundombinu, vitabu na uwezeshaji wa programu za kulisha wanafunzi shuleni na vilevile ugavi wa hela za mafunzo kutoka kwa serikali. NEMIS inatarajiwa kutimiza malengo yafuatayo: kuleta marekebisho sahihi ya shule kwa kutumia nambari ya shule. Kupitia NEMIS, taasisi zote za elimu zimepewa kitambulisho cha kipekee. Wizara ya Elimu inasema kwamba shule yeyote ambayo haitakuwa na nambari ya kipekee itachukuliwa kuwa haipo. Kutoa utambulisho sahihi wa mwanafunzi. NEMIS hutoa kitambulisho cha kibinafsi na nambari ya kipekee ambayo itatumika katika kila hatua ya elimu ya mwanafunzi kutoka darasa moja hadi nyingine. NEMIS inatarajiwa kuleta uwajibikaji kwa kuwezesha Wizara ya Elimu kutenga kwa uwazi rasilimali kwa wanafunzi ili kuongeza ufanisi zaidi na thamani kwa mlipa ushuru. Kwa kutumia NEMIS, watunga sera katika sekta mbalimbali za serikali wanatarajiwa kuhakikisha usawa katika ugavi wa bajeti za elimu. Damaris Kitavi, Elimu na Undugu.